Wakazi wa kata ya Msanga Mkuu, halmashauri ya Mtwara, wamelazimika kurudia usafiri wa mitumbwi ili kuvuka ng'ambo ya pili baada ya kivuko cha MV Mafanikio kupata hitilafu na kushindwa kufanya kazi. Mwandishi wetu Martina Ngurumbi ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Mtwara.
Kwa zaidi ya saa 5 wakazi wa kata ya Msanga Mkuu, halmashauri ya Mtwara, wamejikuta wakirudia usafiri wa mitumbwi ili kuvuka ng'ambo ya pili baada ya kivuko cha MV Mafanikio kupata hitilafu na kushindwa kufanya kazi, hali inayowapa wakati mgumu wananchi wanaotumia kivuko hicho. Kufuatia hali hiyo, wakazi hao wameomba wakala wa umeme na ufundi TEMESA mkoa wa Mtwara kuchukua hatua za haraka kurekebisha hali hiyo ili kuepuka ajali za majini zinazoweza kutokea katika siku za usoni.
Hii pantoni bwana, serikali bado miundombinu hawajaweka sawa, kwa sababu unapoweka chombo kimoja alafu kesho kinaharibika, alafu ikawa imekwama, ni sawa sawa na hakuna mlichokifanya, kwa sababu tulitegemea ziwe mbili, au kana inapotokea kama hivi basi unajua nyingine inafanya kazi, kwa sababu hata pale Dar es Salaam, na ndio maana pale zipo karibia nne, kwa sababu moja ikiharibika nyingine inakaa sehemu ile.
Inawezekana serikali ifanye bidii hata kesho iwe salama hii, kwa sababu hapa ni hatari kwa maisha ya watu. Watapakia watu wengi kufika 200, watazama pale, baadaye itakuwa tunaweza kuokoana.
Kwa upande wake, meneja wa TEMESA mkoa wa Mtwara Saidi Mango Mango amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kutaja hatua walizozichukua.
Tumekipata kimeharibika ni mchana huu, lakini kimeshafunguliwa, maana kuna zoezi la kufungua. Tumeshakifungua ile coupling, kwa hiyo tumeshaipeleka kwa fundi, inakwenda kushughulikiwa. Kisha shughulikiwa, basi tunairudishia. Kwa asubuhi najua kwamba itakuwa bado ile coupling inashughulikiwa, lakini kwa mchana tutaanza zoezi la kuvusha kwa kutumia feri yetu.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.